Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kipengele, ni dirisha la pili, ni eneo la ndani ya mtu. Mtu mwenyewe ndiye anajifahamu alivyo na udhaifu wake. Sasa wewe kama kiongozi, ukishajifahamu wewe ni kiongozi na unajifahamu kabisa udhaifu wako uko wapi, hebu acha kupita maeneo ambayo unajua kwamba udhaifu wangu nikipitaga hapa huwa unagongana. Tunaita pamba na moto, si ndio? Muda sio muda mchache tu unakuta umeshaharibu hali ya hewa, lakini mwingine hawezi kukujua, mwingine hawezi kukujua, haufahamiki kabisa kwa mtu yoyote, ila wewe unajifahamu. Sasa dakika zangu nazo zinakimbia, twende kwenye, tutakitolea suluhisho lake. Twende kwenye dirisha la tatu. Hapa ndipo kuna shida, dirisha la tatu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen.
Dirisha la kwanza tumesema ni eneo linaloonekana kwa urahisi kwa watu, si ndio? Kila mtu anakuona, kila mtu anakuona, yani wewe unajulikana. Eneo la pili ni eneo la ndani ya mtu. Spot. Eneo lililojificha liko ndani la kwako wewe kipeke yako. Unajitambua wewe mwenyewe, si ndio? Unajitambua wewe mwenyewe kwamba wewe ukoje. Uwezi ukaongea na mtu mara mbili tayari ulishalipuka hasira. Unajitambua mwenyewe ukoje. Kwa hiyo ukishajitambua ukoje, ni rahisi sana kumwambia Mungu azishughulikie zile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hawezi kujua tena, anaweza kusema kwamba wamekuonea, lakini mwenyewe moyoni kabisa hivi hujawahi kuona kabisa. Nitoe mfano mmoja wa maajabu sana. Darasani zamani tulipokuwaga shuleni, yani unakuja kushangaa tu, yani unashangaa tu harufu, yani atmosphere imebadilika, harufu za yani mpaka unahisi kuchanganyikiwa. Sasa na wanafunzi wote wanasema nani huyo jamani? Mpaka wewe uliyefanya hivyo, kwa kweli huyu mtu yani angejulikana. Lakini moyoni unasema tu kwamba lakini na ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni kabisa unasikia unashuhudiwa ni wewe. Ila ni wewe basi tu, ila ni wewe. Haleluya. Unaweza kukuta hata una shida, una mgogoro na mtu, una shida na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee vizuri ulijue hilo eneo. Unaweza kukuta hata una shida na mtu. Mna mabishano na mtu au mna mazungumzo au mna shida na mtu katika hali ya kuvutana, katika hali ya mgogoro na kuvutana. Katika maelezo moyo wako unakushuhudia kabisa, wewe bana hapa ulikosea. Ila tu kwa sababu ndio hivyo hutaki ufahamike, ndio hivyo unaenda kwa ngama hapana, na moyo wako unakushuhudia kabisa kweli umefanyaje? Umefanya. Sasa kuna viongozi wa hivyo. Haleluya. Na kiongozi wa namna hiyo asiporekebika, asipomruhusu Roho Mtakatifu amsaidie katika hiyo tabia yake, tunaangusha ufalme. Hakuna ufalme utakaojengwa. Kwa sababu tabia namna hii, yani hili dirisha hili lina hasara yake moja. Hili unaweza kuwa unaumiza watu wengine, wao hawajui kama wewe ndio unayeumiza. Hivi sijui mnanipata? Yaani unaweza ukashangaa unafanya kitu, yani wewe mwenyewe unajijua kabisa nimekifanya. Jamani, nani amechukua hii hela? Kabisa unajijua ni mimi ndio nimechukua. Lakini unaaminika. Nani anakuamini wewe eti madam kachukua hela ya mama yake kweli hapa? Mama mdogo, mimi naweza nikachukua hela yako mwanangu, wewe huwezi kabisa. Na nimechukua, moyo wangu unanishuhudia nimechukua hela. Lakini hawa wote wanaonizunguka mimi wanavyonitazama physical, my physical appearance, mtazamo wangu unaonyesha kabisa kwamba siwezi fanya hivyo. Hivi unajua tu mionekano ya watu huwa inawabeba. Unashangaa kabisa ni janga kubwa limetokea kabisa na mtu kalifanya, lakini muonekano unambeba. That is not good kabisa. Kitu kibaya sana katika uongozi. Unajikuta watu wengine wanaumia sana bila kujua wewe ndio unayewaumiza. Lakini wewe moyoni unajijua kabisa mimi ndio ninayewaumiza. Haleluya. Twende dirisha la tatu. Twende dirisha la tatu. Dirisha la tatu ni hili. Ni eneo lililofichika kwa mtu mwenyewe, ila watu wengine wanaweza muona. Eneo la upofu.
Blind spot, eneo la upofu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo weka mabano. Inasema hivi, ni eneo lililofichika kwa mtu mwenyewe, eneo lililofichika kwa mtu mwenyewe, ila watu wengine wanaweza kumuona. Weka mabano, unaandika eneo la upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ehe. Sasa hapa ndio ukae sawa na hiyo Biblia. Ni eneo lililofichika kwake yeye mwenyewe, yani limefichwa kabisa. Yani kuna ufahamu na haupo kabisa katika hilo eneo. Hujifahamu, limefichwa kwako, limefichwa. Yani kuna tabia fulani, kuna haiba fulani, yani kuna kitu ulicho nacho, kuna eneo liko ndani ya maisha yako limejificha sana, ulijui wala ulioni. Na pengine unaweza kuwa unajua lakini hujui kama haujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa watu wengine linaonekana liko wazi. Sasa hili eneo lina faida kidogo, na hiyo faida yenyewe ina namna fulani nitakwambia, lakini lina hasara nyingi, na hizo hasara zinatokana na kitu ambacho nitakwambia kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Ili eneo kwanza niseme kwamba faida yake ni pale utakapokubali kwamba sijui, sijui na ukaruhusu Mungu akusaidie kupitia watu watakaokuwa tayari kukusaidia. Hapo unaweza ukapona. Lakini ukikaidi, na ndio hiyo watu wengi sasa hivi wana roho ya ukaidi. Ukikaidi, oh, ni mbaya zaidi. Ni mbaya zaidi, kwa sababu hii hapa sasa, hapa ndo kuna mashina ya uchungu, hapa ndo kuna mambo hapa kwenye dirisha la tatu hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndipo kuna shida na uchungu. Nitarudia tena. Dirisha la tatu ni eneo lililofichika kwa mtu mwenyewe, ila watu wengine wanaweza kumuona. Eneo la upofu. Naingia. Ni yale maeneo katika maisha ya mtu na yeye hawezi kujiona. Yaani ni maeneo fulani yaliyo katika maisha ya mtu na yeye hawezi kujiona au kujifahamu. Hawezi kujiona au kujifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo haya yako katika ni yale maeneo yaliyo katika maisha ya mtu au ni lile eneo lililo katika maisha ya mtu ambayo yeye hawezi kujiona wala kujifahamu. Anafanya vitu vya maajabu lakini yeye anaona yuko sawa. Anaumiza watu, yeye anaona yuko sawa. Na si kwamba anatania, ni kweli anaona yuko sawa, yaani anaona yeye nafsini mwake yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa namna hii huwa kuna vimelea vingi vya mambo kumzunguka. Kwanza kiburi, dharau, kujihesabia haki. Yaani akishakataa tu kujifunza ndio hayo mambo yanayokuja kwake. Kiburi, dharau, kujihesabia haki, ukaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu jiulize wewe kama kiongozi, alafu uko kwenye hili eneo hapa, unamuongoza nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
B yake inasema ni tabia ambazo mtu huwa anazifanya mbele za watu akidhani ni nzuri tu. Nitarudia, B inasema ni tabia ambazo mtu huwa anazifanya mbele za watu akidhani ni nzuri tu, kumbe zinawakera watu wengine. Hujai kuona mtu akifika kwenye kundi la watu amekaa, yani fulani anakera. Alafu yeye maskini ya Mungu hajui kama anakera. Hajui kama anakera. Hajui kama anakera. Mtu huyu kona yake ni pale atakapokubali kwamba kweli sijifahamu, acha nisaidiwe. Lakini akiendelea akikataa kwamba hajui kama hajui, kinachokuja kutokea ni maangamivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya B hapo kuna pointi moja inasema hivi: huzifanya Kutokuelewa, au kwa wakati mwingine anafanya akijua anajua, kumbe hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tabia hizi wakati mwingine mtu huzifanya, huyu mtu wa namna hii huzifanya akiwa hajielewi, kama ambavyo tumesema kwamba yeye hajifahamu, ila wanamfahamu watu wengine. Lakini pamoja na kwamba haelewi, bado hataki kujua kwamba hajui, hataki kujielewa kwamba hajui ili asaidiwe. Bwana tukumbuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hataki kujua kabisa kama hajui. Na vitu vya namna hii ndio vinaleta shida. Si inasema hivi, ni tabia au ni namna aliyo nayo mtu na hajioni wala hajifahamu, ila watu wengine ndio wanaweza kumuona na kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni dirisha la ngapi hilo?
La tatu.
Dirisha la ngapi?
La tatu.
Dirisha la tatu. Tunakuja sasa hapo hapo kwenye hilo dirisha la tatu, inasema hivi, kuna pointi hapo inasema ni muhimu kiongozi huyu, ni muhimu kiongozi huyu awe na watu wa karibu sana. Hii sasa ndio pointi hapo ya kusikiliza wewe kiongozi uliyeko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Time is over.
Dakika 5.
5 minutes. Muda wetu umekwisha, tuna dakika 5 tu. Sasa hata nikimbieje hizo dakika 5, hata nikimbieje siwezi kufikia hapo ninapotaka kufikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila kwa hizi dakika 5 pengine Mungu akitupa neema wakati mwingine tutaweza endelea. Kwa hizi dakika 5, hizi dakika 5 nirudi huko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi dakika 5 hebu jiulize vizuri kabla tujafika hizo dirisha la tatu hatujalimaliza vizuri na hatujaingia ufanyeje na hatujaingia kwenye dirisha la 4. Kwa hizo dakika 5 hebu jiulize, kwa hayo madirisha mawili na nusu hayo, hayo madirisha mawili na nusu hayo, uko dirisha gani? Usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo labda ningekuwa nimetoa mtihani hapa karatasi, kila mtu angeandika mimi niko dirisha fulani, lakini haisaidii. Hiyo mwambie Mungu dirisha langu liko sehemu fulani na nini na nini, kwa sababu kiukweli mwaka 2024 kiukweli mbele za Mungu CPRC tunataka kufanya vitu vya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima taasisi ikue, si ndio? Lazima tuone matokeo chanya kwa viongozi. Lazima tuone makanisa yetu yanakuwa. Lazima tuone vitengo vyetu vinakuwa. Lazima tuone tumzalie Mungu matunda, lazima. Si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tu naweza nikapata neema, Mungu anaweza akanipa neema huko mbele, naweza nikapata neema tu nikamaliza. Niulize sasa, nikaribishe maswali mawili tu kidogo hapo, maswali mawili yanayohusu hapo tulipojifunza. Au kama maswali yako yanakuwa ni marefu na yana nani, liandike vizuri, liandike vizuri. Baada ya hapo Bwana akatupa neema, tunaweza tukaendelea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi kwa mfano tukaulizwa kwamba tukitoka tu hapo nje tukaulizana, tumejifunza mada gani kwenye somo la uongozi?
Madirisha manne ya.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa wakati huu na muda huu ambao Mungu umetupa nafasi ya kusimama na kufundishana maneno yako yenye uzima. Ni kweli tunahitaji Mungu wa mbinguni kupanda viwango, utukufu hadi utukufu. Na hatuwezi kufanya hivyo Mungu kama hatutakubali kujifunza. Ndio maana tumekuja hapa Mungu wa mbinguni tujifunze. Baba, tumekusanyika hapa wanawake kwa wanaume kwa ajili ya kujifunza maneno yako, kwa ajili ya kujifunza utaratibu wa kufanya kazi yako kwa weledi. Kwa jina la Yesu Kristo tusaidie. Asante Bwana kwa ajili ya vipindi vyote tutakavyoendelea kuanzia sasa.